Mwenyewe tu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kupitia hilo alhamdulillah, ni mwongozo kulingana na njia uliokuwepo.
Ndio. Mashallah, mashallah.
Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik.
Do.
Umenifahamu?
Ndio. Taib.
Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Vita.
Hiyo sirata mustaqima maana yake nilichokusudia katika aya hii katika Qur'ani, njia iliyonyooka.
Ndio. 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 Njia iliyonyooka.
Ukiwa katika njia ulionyooka, katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu amekukadiria, basi ndani yake kuna maisha, ndani yake kuna utaratibu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuvaa ili mradi kama ni kwa sababu ya usharifu, huwezi kuvaa eti kwa sababu ya nafasi fulani, kwa sababu vazi na usharifu vitu viwili tofauti.
Ndio. Ndio. Tofauti. Mtu kama mimi naweza nikawa sharifu mzuri kabisa na mavazi haya.
Na mavazi hayo
Kwa hiyo usharifu na mavazi hahusiani.
havihusiani. Mfano unaposikia dini ya Uislamu, dini sio rangi, dini sio kabila, na wala dini wala sio mavazi, ila mavazi ni sehemu ya stara.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa ukishafahamu Allah amekujalia daraja fulani, nafasi fulani, basi unajua vazi linaloendana na wewe ni lipi.
Ndio. Mfalme wa wafalme, nataka kujua hapa kwa sababu wewe wengi huwa wanakuita mfalme wa wafalme. Sharifu Nurdin ni mfalme wa wafalme. Hiyo imekaaje hapo kwa faida ya wanaotutazama?
Alhamdulillah. Maswali yako gumu sana. Kuhusiana na mfalme wa falme, unaposikia hivyo wanaita mfalme wa falme, maana yake ni nafasi mbili, King of the Kings au King Sharif.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Kiingereza tu hicho, wala sio kwamba wasije watu wakashangaa nini tena hicho.
Ndio. Ndio.
Mfalme wa falme ni katika maneno tu ya kimzaha ambayo yanazungumzwa katika sifa kwa makusudio, kwa maana ni sharifu ambaye mwenye karama, lakini pia amebezi katika masala ya kimatibabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ana nafasi katika tiba na nafasi katika falme za kisharifu au katika nafasi za kisharifu.
Nafasi za kisharifu. Umenikumbusha kitu hapo hapo katika masuala mazima ya kimatibabu. Asilimia kubwa ya watu wa aina yenu, kwa maana watu wa dua, huwa tunaita kuwa na majini, wale wakina mama, wakina dada, wanawake kwa ujumla huwa wanapandisha sana majini.
Ndio.
Nataka kujua kuna siri gani kati ya majini na wakina mama, kati ya majini na wanawake hususan. Najua kuwa wewe pia hodi hodi zinakuwa nyingi sana ofisini kwako, asilimia kubwa huwa ni wanawake, si wanaume. Kama wanawake, kama asilimia inakuwa ni 100, basi 90 zote ni wanawake, 10 tu watakuwa wanaume.
Naam.
Kuna uhusiano gani kati ya majini na wanawake?
Katika masala ya kitwibi, katika upande wa wanawake hasa, wanawake wanakumbwa na matatizo mengi kwa sababu kwanza wanawake ni dhaifu.
Ndio.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tumemuumba binadamu, khuliqal insana dhaifa, tumemuumba binadamu aliyekuwa binadamu ni dhaifu.
Dhaifu.
Lakini mwanamke ni dhaifu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anaingia siku zake period.
Ndio. Hakamilishi mwezi maanake.
Mwanamke ana madhaifu mengi, tukianza kuelezea hapa hayatoshi.
Haishi, ndio.
Kwa hiyo kulingana na yale madhaifu yao na ule udhaifu wao, ndio maana wanakumbwa na hivyo vitu. Kwa sababu pepo au shetani anamkumba mtu kulingana na madhaifu yake.
Ndio. Udhaifu wake, sawa.
Mfano mtu akiwa na hofu sana, yani anajikuta ni mtu mwenye hofu sana, huyo mtu ana shetani.
Ndio. Ukiwa na hofu kwamba wenyewe wanasema kuna ugonjwa wa wasiwasi siku hizi.
Yaani mtu anajikuta ana wasiwasi muda wote, alafu ajua anahofia nini? Unajua huyu ana athari za kishetani.
Ndio. Sawa, ana athari za kishetani. Kuna bibi yangu mmoja yuko pale Chanika. Yeye amekumbwa na huo ugonjwa wa wasiwasi. Unamaanisha kuwa ni shetani.
Naam, shetani.
Na anaweza akapona?
Kukumbwa na wasiwasi kuna tofauti, kuna aina zake.
Ndio.
Kuna wasiwasi unaotokana na kijini, kishetani, na kuna wasiwasi ambao unatokana na sihiri.
Ndio. Ndio.
Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika surati Nas, min sharri alwaswasi alkhannas.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Nas.
Maana kuna wasiwasi ambayo inatokana na mashetani wa kijini na kuna wasiwasi ambayo ni sihir.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima huyu achunguzwe, sio tu kusema anasumbuliwa na wasiwasi basi ukaanza kutizama eti ana wasiwasi basi shetani moja kwa moja.
Ndio.
Hapana, lazima atizamwe wasiwasi hiyo inatokana na nini.
Ndio. Ndio, wasiwasi hiyo inatokana na nini?
Naam.
Tukipewa nguvu na Hasmaji, Hasmaji Company Limited, wauzaji wa dawa za asili, wauzaji wakubwa wa dawa za asili za jumla na rejareja pale Mbagala rangi tatu. Wanatupa nguvu ya kuzungumza na ya kufanya mambo mengine mengi sana mazuri ambayo unaoyaona hapa hapa Naso TV. Wakati haurudi nyuma, tunaendelea na Sheikh hapa, Sheikh Sharifu Nurdini, Kings of the Kings. Bwana, wengi wanapenda kumuita mfalme wa wafalme katika hii tiba yake, hii kazi yake ambayo anaifanya. Yeye mwenyewe anasema kwa hii kazi ya wito. Tulikomea kwenye wanawake na majini, wanawake na majini. Kazi gani ambayo ulikuwa umeipata ngumu sana ya jini ambaye amekuja ukashindwa ukasema huyu mimi siwezi kumtoa kutokana na aina yake ya jini, labda Maimuna, labda kuna majini wao, kuna majina yake, si wengi tunamjua Maimuna, Jabari wengine wanamuita.
Naam.
Kuna jini ashaye kukushinda?
Katika hilo kuna matukio kama matatu, lakini sio kushindwa, isipokuwa katika siri ya matibabu ni mwongozo.
Ndio. Ndio.
Siri ya matibabu ni mwongozo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, kwamba Qur'ani imeteremshwa ni pozo lililotimia, shifaa tamma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa mtu anaweza akajiuliza swali, kwa nini Qur'ani ile inatumika lakini anashindwa kukaa sawa?
Ndio.
Lakini pia Allah anasema ad'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni.
Ndio.
Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi.
Do.
Sasa kuna watu wanashangaa, wanasimama, wanaomba, wanasomewa visomo mbalimbali, lakini matatizo bado yako pale pale. Kwa hiyo siri ya matibabu ni mwongozo.
Ndio.
Naposema mwongozo, utaratibu.
Ndio. Ndio.
Mfano, ukienda hospitali ukigundulika una maradhi ya aina fulani, utapewa utaratibu kwamba mboga fulani au vitu fulani usitumie kulingana na maradhi yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mtu ambaye amehasibiwa na hivyo vitu, tatizo litaendelea kubaki kwenye mwili wake endapo akikaa katika vitu ambavyo vinavyosababisha yale maradhi yazidi kubaki kwake.
Ndio.
Kwa swali ambalo umeniuliza, sikushindwa, isipokuwa wao walishindwa kufuata utaratibu ambao walipewa.
Ndio. Kila kitu ni utaratibu. Ukishindwa, ndio kuna utaratibu ambao unatoa.
Utaratibu. Utaratibu wenyewe ulikuwa ni kwamba yeye alikuwa amehasibiwa na mashetani, mwili wake umejawa na ganzi, anahisi kana kwamba kuna mchanga ndani ya mwili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuonana na Sharif Nurdin, walipoeleza shida zao, kama wanavyosema wengine kwamba Sharif Nurdin anafahamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kueleza shida zake kulingana na maarifa, Sharif Nurdin akafahamu ya kwamba huyu mtu tatizo linalomsumbua kadha wa kadha.
Ndio. Ni hili hapa. Mashaallah.
Sasa Sharif Nurdin hapendi yeye kusema, kuweka wazi nini kinachokusumbua au fulani anakusumbua, hapendi kusema, ila anapenda kukuuliza swali.
Ndio. Ndio, ndio.
Swali ambalo aliulizwa yule mhusika, akaulizwa vipi? Hivi ukielezwa kwamba chakula fulani unachokitumia kila siku, yani unakula hicho chakula ndicho kinachokudhuru, utafanyaje?
Ndio.
Yule akajibu, nikifahamu chakula fulani kinanidhuru, nitaacha hicho chakula.
Nitaacha. Toib, toib.
Nikamwambia basi hiyo ndo siri ya matatizo yako.
Ndio.
Nikaondoka. Alipokaa kufikiria nini maana ya chakula ninachokila, ninachokipenda ndo kinachonidhuru, mwenyewe akapata jibu, kanitafuta.
Ndio.
Akaniuliza, shekhe, umeniambia chakula ninachokula ndo kinachonidhuru, umemaanisha mume wangu ndo ananidhuru?
Subhanallah.
Hali ya kuwa mume wangu mie ndo ananitafutia matibabu, mume wangu mie ndo ananigharamia kwa kila kitu, vipi yeye ndo awe ambaye amenihusudu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamuuliza, mimi nilikwambia nini? Akasema uliniambia chakula unachokila ndo kinachokudhuru.
Ndio.
Nikasema nimemtaja mume hapo? Akasema hujamtaja.
Do.
Nikasema sasa hilo limetoka wapi?
Do, kalitoa mwenyewe hilo.
Kalitoa mwenyewe.
Subhanallah.
Sasa baada ya vile nikafahamu kwamba kuna watu wanakuja wana matatizo, lakini sio lengo kusaidiwa, wanataka kutengeza fitna kulingana na kauli yako wewe utakayotoa tabibu ambaye unasaidia.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe perfect, uwe umekamilika kifikra, unafahamu namna gani ya huyu kumfikishia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya lile nikafahamu hapa hakuna nusura, kusema labda umsaidie huyu, hamna tena haja, kwa sababu mwenyewe huyu ambaye ni sababu ya yeye kumtengenezea matatizo bado imani yake haimpi.
Ndio. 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 Ndio.
Basi ile swala nikaliacha, sikufanya chochote, nikaghairi kuendelea.
Ndio. Ndio.
Haikupita muda, yule mama inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Subhanallah.
Baada ya kutokea hilo sasa ndipo nakuja kufahamu ukweli alichosema Sharifu Nuruddin, hili hapa.
Ndio. Do, limetokea hili hapa.
Kwa hiyo sio kushindwa, ila walishindwa wao.
Sio kushindwa ila walishindwa wao.
Sikushindwa mie, isipokuwa walishindwa wao kufuata utaratibu.
Sheikh Sharif Nurdin, najua kwa watu wengi sana wanakuja kwako.
Naam.
Lakini pia sasa hivi kumekuwa na dimbwi la dada zetu, mabinti ambao wengi wanatafuta ndoa. Lakini pia wanatafuta ndoa kupitia watu wa aina yenu, kwa sababu wanaamini kwa katika kwenda kwenye dua, katika mashehe kama nyie kuna lolote ambalo unaweza ukalipata. Lakini wewe ni kijana sana. Kuna changamoto yoyote ambayo labda kina